Na sokoni anaweza akafika shilingi ngapi?
Hata sasa hivi ameshamnunua kwa milioni 4.
Tayari ameshanunuliwa hapa hapa.
Kwa milioni 4 Hapa hapa milioni 4.
BMG pamoja daima. Siku ya kwanza ya maonesho ya Nane Nane nilikuonesha muonekano na shamra shamra kutoka viwanja vya Nyamhongolo jijini Mwanza, ambapo maonesho ya Nane Nane kanda ya Ziwa Magharibi yanaendelea. Ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2023. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2023. Tunakwenda kuona kilele cha siku hii ya wakulima, hali ikoje hapa Nyamhongolo. Ukiingia kwenye lango kuu hili utakutana na bango kubwa kabisa, karibu kwenye maonesho ya kilimo na sherehe za wakulima Nane Nane kanda ya Ziwa Magharibi mwaka 2023 katika viwanja vya Nyamhongolo Mwanza. Kauli mbiu, vijana na wanawake ni msingi imara kwa mifumo endelevu ya chakula. Naitwa GB Pazo na hii ni BMG Online TV. Nataka nikuoneshe shamra shamra za Nane Nane ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2023 katika viwanja vya Nyamhongolo jijini Mwanza. Hapa ndipo ambapo mikoa mitatu inakutana, Mwanza, Geita na Kagera inakutana hapa kwa ajili ya sherehe za wakulima, maonesho ya Nane Nane. Upande huu kama ambavyo unashuhudia ni zana mbalimbali kwa ajili ya shughuli za kilimo kama ambavyo unajionea mtazamaji. Hili ndilo lango kuu la kuingilia kwenye maonesho haya. Viwanja vya Nane Nane Nyamhongolo jijini Mwanza, watu ni wengi. Kama unatokea katikati ya jiji la Mwanza kwa kutumia barabara ya Msoma, wengi wanazoea kuita barabara ya Kenyatta ukiwa unatoka mjini, halafu kadri unavyozidi kusogea unaungana na barabara ya Msoma inayokufikisha hadi huku Nane Nane. Basi fahamu ya kwamba barabara ina foleni ya kutosha, kwa hivyo ujaribu pia kutumia njia mbadala, pengine aidha unaweza ukapita chocho kwa chocho hadi kutokezea katika maeneo haya. Majira yakiwa ni ya mchana na kuletea video hii ambayo nimeirekodi majira ya mchana. Huu ndio mwonekano katika maonesho haya ya Nane Nane hapa jijini Mwanza. Viongozi mbalimbali tayari wakwisha kufika hapa, RC Kagera, RC Geita na RC Mwanza ambaye atakuwa kwenye kilele cha maonesho haya ya Nane Nane kama ambavyo unashuhudia. Nachotaka tu ni kuoneshe mimi ni mwitikio wa wakazi wa Mwanza na mikoa jirani, namna ambavyo wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kushuhudia shamra shamra hizi ambazo zinaendelea hapa. Kwa ufupi, kwa ajili ya kupata elimu mbalimbali ambayo inatolewa katika maeneo haya kwa ajili ya kujifunza masuala mbalimbali. Tumezoea kuita maonesho ya Nane Nane ama sherehe za wakulima, lakini ukweli ni kwamba ukifika hapa utakutana na wadau mbalimbali wakiwemo wadau wa kilimo, wadau wa ufugaji, wadau wa uvuvi, wajasiriamali na wachakataji pia wa mazao mbalimbali ambayo yanatokana na sekta hizo tatu ambazo nimekutajia, kwa maana ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Kama hiyo haitoshi, pia wafanyabiashara wanatumia fursa hii kwa ajili ya kutangaza shughuli zao katika maeneo haya. Taasisi mbalimbali, mashirika ya umma na serikali yanakutana hapa, lakini pia wajasiriamali wadogo wanakutana hapa kwa ajili ya kuonesha bidhaa zao ama shughuli zao katika maonesho haya ya Nane Nane hapa jijini Mwanza. Watu ni wengi kama ambavyo nimekuambia. Jukumu la BMG Online TV ni kukuonesha kile ambacho kinaendelea hapa. Wewe mwenyewe unaweza ukawa ni shahidi wa kujionea hapo. Mambo vipi?
Salama, vipi hali kaka?
Kampuni gani hii?
Hii kampuni inaitwa Bani Life Saving Jiko.
Hapa mnahusika na majiko.
Sisi tunahusika na majiko ya kisasa kabisa, majiko ambayo yanaokoa matumizi makubwa ya mkaa.
Bwana, haya mnatengeneza wenyewe.
Haya bana yanazalishwa nchini Kenya. Ehe, kwenye kampuni.
Mnauza bei gani?
Yanauzwa 55,000 ambao ni bei ya promotion kutoka kwenye 110,000.
Barikiwe sana. Nani naongea naye?
Karibuni sana. Unaongea na Doto, wakala mkubwa kutoka Bani.
Hapa Mwanza mnapatikana wapi?
Hapa Mwanza tunapatikana Buzuruga Plaza, lakini rahisi zaidi utanipata kwa namba ya 0747762152. Piga simu nikuletee jiko nyumbani.
Asante. Haya, mambo hayo ya Nane Nane. Wakati mwingine tunaamua kuwasapoti wajasiriamali na vijana wadogo hao ambao wanajihusisha na shughuli mbalimbali. Eneo hili kwa ajili ya uuzaji wa shughuli, uuzaji wa maua na shughuli mbalimbali hapa. Kama kwanza ndo unajiunga, basi fahamu ya kwamba ni kutokea viwanja vya Nane Nane Nyamhongolo jijini Mwanza, ikiwa ni maonesho ya Nane Nane hii leo na kuletea tu muonekano. Acha leo tutembee tujionee maeneo mbalimbali hata ambayo hatujawahi kupita. Kwa wale wapenzi wa waini, wajasiriamali hawa wanaendelea kutuonesha waini za Rosera na asali na vitu vingine mbalimbali kutokea maeneo haya. Haya, tunajionea mtazamaji. Jukumu langu ni kukuonesha maeneo mbalimbali. Hapa kuna ufugaji wa mbuzi, ng'ombe. Tunajionea, ndilo jukumu letu hasa kwa ajili ya kukuletea mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea hapa Nyamhongolo, jijini Mwanza. Mambo vipi?
Safi.
Naongea na nani bwana?
Unaongea na Magingira,
Kutoka halmashauri ya wilaya Misungwi.
wilaya ya Misungwi.
Hapa tunaona kuna ufugaji wa ng'ombe. Tueleze mawili matatu kuhusiana na aina hii ya ng'ombe ambazo mmezileta kwenye maonesho haya.
Hawa ng'ombe tunafuga ng'ombe wa kienyeji, tunabadilisha mbegu za Kinyankole, wanakuwa wachotola.
Utofauti wa hawa ng'ombe mkishawatengeneza hivi ni nini? Manufaa yake ni nini ukilinganisha na ng'ombe wa kawaida? Sasa
Faida yake kibiashara ndio inaendelea hivyo kibiashara.
ng'ombe kwa maana ya faida za kibiashara, okay, tupo tofauti kwa maana hizo faida ni zipi sasa?
Hizo faida, ng'ombe wa kienyeji mwenyewe ni mdogo, lakini yule wa Kinyankole ni mkubwa.
Ng'ombe kama huyu sasa ana muda gani? Ana umri gani?
Ana miaka 3 na miezi 4.
Na sokoni anaweza akafika shilingi ngapi?
Hata sasa hivi ameshamnunua kwa milioni
Tayari ameshanunuliwa hapa hapa.
4. Kwa milioni 4. Hapa hapa milioni
Huyu ng'ombe mkubwa kabisa milioni 4 tayari.
4. Huyu hapa
Ukihitaji ndama kwa mfano kama hao walioko hapa.
600,000.
Okay, hao ni ndama.
Ndama 600,000.
Mtazamaji unaweza ukawa unaona ufugaji pia ni fursa nyingine. Bwana nikushukuru sana.
Asante.
Haya, banda hili halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Ng'ombe huyu chotara kabisa ambaye amechanganywa na ng'ombe wa asili na ng'ombe wa Kinyankole ameuzwa kwa shilingi milioni 6 hapa Nane Nane Nyamhongolo. Haya, acha tuendelee kutembea, tutembee na kujionea. Haya, tuendelee kujionea masuala mbalimbali ambayo yanaendelea hapa. Hapa kuna aina nyingine mbuzi. Mbuzi mkubwa kabisa. Mzee, unaguna nini ambacho kimekushtua? Tunaweza kuongea, hii ni mic, usiogope.
Kimenishutua huyu kumuona mbuzi mkubwa kama huyu bwana.
Hujawahi kumuona?
Sijawahi kumuona.
Ambao hawajaja Nane Nane Nyamhongolo wamekosa vitu vingi.
Hey.
Haya, mbuzi wa maziwa huyu. Huko nako ni kuku. Haya mtazamaji, haya ndiyo mambo ya Nane Nane Nyamhongolo.
Mambo ya Nane Nane Nyamhongolo ndiyo hayo. Sasa naamini kwamba tumeshuhudia mambo mbalimbali. Tuelekee tena upande wa pili kwa ajili ya kujionea zaidi. Kumbuka naitwa GB Pazo na hii ni BMG Online TV. Mtazamaji, tuko kwenye upande mwingine wa pili wa maonesho haya ya Nane Nane. Hapa ni kwa wale wapenzi wa burudani. Huku bwana kuna shughuli mbalimbali pia zinaendelea. Wale ambao wanapenda kilaji, penda burudani, mziki, show mbalimbali. Kuna makampuni yako hapa yanaendelea na promotion mbalimbali. Usisahau michezo mbalimbali pia ya watoto inaendelea maeneo haya. Wakati huo huo, shughuli mbalimbali zinazohusiana na elimu ya masuala ya kilimo, ufugaji na uvuvi zikiwa zinaendelea katika maonesho haya ya Nane Nane Nyamhongolo jijini Mwanza. Haya, tuendelee kujionea kinachoendelea kutokea hapa Nyamhongolo. Tuko upande mwingine hapa napo, pilika pilika, shughuli, kila mtu yuko bize. Haya, huyo anatoka, huyo anaingia, huyo anaenda, huyo anarudi. Yote kwa yote ni purukushani za Nane Nane. Watu ni wengi mtazamaji, kama ambavyo tunajionea, kiasi kwamba hata sisi shughuli ni pevu hapa, kazi ni pevu, kazi tunayo, shughuli tunayo. Sasa nataka nikukuoneshe pia eneo ambalo pia maakuli yanaendelea. Acha tuendelee na upande huu. Mtazamaji, nyomi ni kubwa sana. Sasa kwa wale wazee wa kilaji, usisahau kupita The Blues Bar and Pub ukajionea mawili matatu kuhusiana na burudani. Sasa watu ni wengi mtazamaji, nadhani niishie hapa kwa sababu kuna nyomi sana kiasi kwamba nashindwa hata kutembea. Niseme asante hadi wakati mwingine, bye bye. Hii ni BMG Online TV, naitwa GB Pazo.
BMG, pamoja daima.